Download application ya ODK Collect au Kobo Collect, unakuja kwenye Play Store. Ukifika kwenye Play Store unaandika sehemu pameandikwa search hapa, utaandika Kobo Collect, utaandika neno Kobo, ukiandika neno Kobo inakuja Kobo Collect app. Kama unataka kudownload ODK unaandika tu ODK. Kwa kesi yangu mimi nitapenda kuandika Kobo na download Kobo. Kwa nabonyeza hapo kwenye hiyo app, alafu nakuja kubonyeza button imeandikwa install. Button imeandikwa install, naibonyeza hiyo application itaendelea kufanya download, itaendelea kudownload, itaendelea kudownload. Speed ya kudownload itategemeana na speed ya internet yako, ndicho kitakacho determine muda gani imetumia. Yes, ikikamilisha kudownload itakwambia open. Kwa hapa iko tayari kwa ajili ya kutumia. Uki open manake unaweza ukaendelea. Yes, ili uweze kufanya configuration ya Kobo Collect yako na uweze kuanza collect data kwa hiyo project yako ambayo ulikuwa umetengeneza. Unachokifanya sasa, baada ya kudownload, unaifungua hiyo application yako. Ukifungua itakuja na option mbili. Ya kwanza itakwambia configure with QR code, lakini ya pili itakwambia manually enter project details. Kwa hiyo tunaanza kwanza kwa ku enter project details, na hii inashauriwa wewe ambaye ndio una project yako uliyefungua Kobo account utumie sasa device yako ya kwanza, kwa mfano simu au kwa kutumia tablet, unai configure kwanza, unafanya manual configuration ya hiyo nini app yako uliyo download kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ili kuweza kufanya hilo, utabonyeza sehemu pameandikwa manual enter project data, utabonyeza hapo. Ukibonyeza hapo vitafunguka vitu vitatu nitakiwa uingie. Uingize kitu kinaitwa URL, utaingiza username, utaingiza password. Ili kuzipata hivyo vitu mi huwa nakuwa nimesave kabisa pembeni, na hivi vinapatikana kwenye fomu yako pale ulipotengeneza. Unakuja sehemu, mimi nimeua na visave kabisa ili niwe na copy na paste. Kwa mfano nikiingia hapa kwenye WhatsApp yangu nina URL. URL wote tutakuwa tunaingiza hii hapa HTTPS, alafu kuna hizo alama za nani, alafu kuna backslash mbili, kuna kf.kobotoolbox.org. Hii unaicopy kama ilivyo kwa wote, tutakuwa tunaingiza hiyo ndio URL ya kuingiza kwenye site ya Kobo. Kwa mimi naicopy hapo, nakuja hapa na paste, nakuwa nimesha paste URL. Username na yenyewe kama unaijua sasa, unakuwa na username yako kule ulikuwa umeshapewa. Kama mimi hapa naingia kwenye TFDA SACCOS, ndio username yangu ambayo nataka kuitumia. Naingia kwenye account na maana sasa ya TFDA SACCOS, naandika hapa TFDA SACCOS, then nakuja kuingiza password ya kwangu. Sasa password kila mtu atakuwa nayo ya kwake. Ukishamaliza kuingiza passwords, unabonyeza button imeandikwa add. Utabonyeza button imeandikwa add. Yes, ukishafungua hiyo button imeandikwa add, itakufungulia KF Kobo Toolbox org, alafu juu kabisa upande wa kulia utaona kaduara kama kana herufi katikati imeandikwa maybe K. Kwa mfano kama hapa mimi imeandikwa K, imeandikwa K, lakini utakuwa unaiona hiyo nani yako, alafu itakwambia, utaona sehemu imekwambia start new form, alafu utakuta pameandikwa draft, pameandikwa ready to send, pameandikwa send, pameandikwa download form, pameandikwa delete form. Hizo option ukishaziona ujue tayari umeshafanya configuration ya hiyo application yako kwenye device ambayo umetumia kwa mara ya kwanza, kama ni simu au kama ni tablet. Kwa hiyo tayari unaweza ukaanza kufanya data collection kwa kutumia hii. Kwa hii ndio stage ya kuhakikisha kwamba una configure ile application yako uliyo download iweze kuwa linked na ile Kobo account yako ambayo umefungua kwenye Kobo Toolbox. So tuonane katika kipindi kinachofuata.